Na umakini unahitajika. Ni hatari kubwa sana. Sijui tunaelewana.
Mi dokta, nashukuru, asante sana. Asante.
Basi mimi nadhani ngoja niende. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana.
Hauna la ziada dokta?
Hapana. Kwa sasa sina. Ila kama kuna lolote tutawasiliana.
Sawa dokta, mimi nashukuru sana.
Shukrani pia.
Asante.
Asante pia.
Ngoja nikutoe.
Okay, sawa.
Clever, unajua kwa sasa Milasha haonekani? Na mara ya mwisho nilimuona Milasha akiingia chumbani kwako. Kwa hiyo huenda wewe unajua Milasha alipo wapi. Alafu kama kuna jambo linakutatiza nishirikishe.
Kwa hiyo unataka kujua kwamba Milasha yuko wapi?
Ndio maana yake.
Sawa. Njoo nikushirikishe. Sogea kidogo hapa.
Wewe si unatanua tanua mdomo wako kuzungumza, sio? Unaongea ongea tu, si ndio? Eh? Nataka nikwambie kitu kimoja. Umenielewa eh? Kuna mauaji ya aina mbili. Umenielewa? Kuna mauaji mazuri na mauaji mabaya. Unajua mauaji mazuri yakoje? Unajua mauaji mazuri ni yale mauaji ambayo wakati unakata roho watumishi wa Mungu wanakuombea na wewe unatubu dhambi zako zote ili roho yako iweze kupokelewa na Mungu na upumzike kwa amani vizuri kabisa. Lakini kuna mauaji ambayo ndugu zako, marafiki zako, jamaa zako hawataweza kushuhudia hata mwili wako. Sasa nitachana hilo tumbo lako, nitenganishe kila kitu, halafu nichemshe supu, halafu nitawapa mbwa. Umenielewa? Si unapenda kuzungumza zungumza? Sasa nikusikie tena umenyanyua kapu lako hilo, umetanua, halafu unaongea ujinga, unaongea vitu ambavyo huna ushahidi navyo. Babu.
Kwa hiyo mpaka sasa tumefikia wapi?
Shemeji yangu, mpaka muda huu sielewi chochote. Yaani naona masaa yanakwenda, muda unakimbia. Nimekuwa kama bumbuazi. Sijui wapi naelekea mpaka muda huu. Sina taarifa yake yoyote toka kumekucha. Milasha wangu.
Shem, mimi nimepata wazo. Kwani tusiende kutoa taarifa polisi au serikali za mitaa?
Mimi sidhani kama ni sawa kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Tukipeleka taarifa hii kituo cha polisi, hii issue itavuma. Tena itavuma mno. Hicho kitu ndo ambacho mimi shemeji yangu sikitaki. Na ikifika tu kule, basi mitandao yote itasambaza hizi habari. Mpaka kwenye vyombo vya habari, issue itakuwa viral. Hapana shemeji yangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kitu ambacho sikitaki mpaka muda huu, ndugu zake wafahamu. Maana wakilifahamu, mimi nitakuwa na pressure. Akili yangu itashindwa kubawabu wapi nianzie. Nachokuomba tu usiniache. Naomba tuungane mimi na wewe kila hatua nayopiga.
Tutaendelea kukaa kimya mpaka lini Shem?
Mimi hapa sasa nishachanganyikiwa. Ni siku ya pili sasa. Mirasha mpaka leo hatujamuona.
Mpaka sasa hili ni tatizo tena kubwa mno. Mimi nakuomba, hebu tuendelee kuitunza hii siri baina yangu mimi na wewe. Hata kama mama yake atakupigia simu kukuulizia kuhusu Mirasha, sema yuko salama kabisa. Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia mimi. Mimi naamini Mirasha yupo, ila tu kutakuwa kuna mchezo hapo unafanyika ambao mimi siufahamu kati ya mimi na Mirasha. Na kama ndugu yako atakuwa ameamua kunikimbia, kanisaliti mimi, kama atamkamata sitomwacha salama kwa kweli.
Ukianza kulalamika sasa hivi na wakati mtu wenyewe hatujampata bado, utakuwa unakosea shemeji yangu. Tumpate kwanza, alafu hayo mengine baadaye. Ukisema uanze kulalamika sasa hivi utaweka uzito shemeji yangu. Alafu tupo kwenye janga hili, maana mimi naona ni kama janga, maana leo ni siku ya pili shemeji yangu.
Basi sawa shemeji yangu.
Mimi nadhani niliwaambia toka mwanzo kwamba huu mwili uchomwe sindano mara kwa mara, na vile vile zile sindano utakapopiga inakaa kwa muda mfupi, sio kwamba muda mrefu. Kwa hatua iliyopo mwili ushaharibika huu. Kwa hiyo jambo la msingi, jitahidi kutafuta namna.
Unataka kumaanisha nini, doctor?
Mwili ushaharibika huu. Kwa cha kufanya, tafuta suluhisho lingine, aidha mwili huu uzikwe.
I know that you're a professional doctor and you can help me at any option. So you want to tell me that the mission is already broken? No any option. Wewe ni profession yako umesomea. Na kama ni profession yako, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. At any means you can solve this problem. And then unaniambia kwamba umefika mwisho, mwili inabidi ufanyiwe mambo fulani. Unataka kunichanganya mimi?
Umeongea pointi sana, ila hili swala unajua lolote lenye mwanzo lina mwisho. Sijui unanielewa. Mimi msaada wangu umeshafika mwisho. Hili swala linazidi kuwa hatari zaidi. Kwa hiyo nadhani naomba tuelewane. Mwambie yule mzee muungane, huu mwili uzikwe. Usipozikwa ni hatari.
Fantastic, amazing. How can I do not to solve this problem? How can I solve this problem? Doctor, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba umefikia mwisho kabisa. Okay. Nataka nikwambie kitu kimoja tu.
Yes.
Doctor, I give you a warning. Sitohitaji unyanyue kinywa chako kuspy hizi habari. Usimwambie mtu wa aina yoyote juu ya tukio hili. Unless otherwise nitakufanya kitu kibaya sana.
Eti unanitisha?
Sikutishi, lakini nakueleza uhalisia.
Clever, mimi nadhani wakati huu sio wa kutishana. Wakati huu wa kuangalia mwili huu inabidi ufanyiwe vipi, kwa sababu muda sio mrefu mwili utaanza kunuka. Maana kama unavyojua ngoma ikivuma mwishowe lazima ipasuke. Mimi naona ngoja niende.
Ama kweli mbio za sakafuni
huishia ukingoni. I am a man. I never run a problem. I gonna solve it. Let me sacrifice myself. And then I will see. Wewe nitakuzibua. Wewe nitakuzibua. Acha ujinga wewe, mshenzi nini? Wewe vipi wewe? Nitakuzibua. Unapiga kelele nini sasa? Unataka kumpa faida nani?
Kafa huyu.
Acha wengi. Wewe vipi?
Yaani mimi kiukweli sijawahi kumuona mtu kafa hivi. Sauti eh? Sasa Nsela, mimi nataka kwenda nyumbani Nsela.
Kinyonde, ikiwa wewe ndio unachanganyikiwa kuliko mimi, mimi nifanye nini? Eh? Mara ya kwanza uliniambiaje wewe?
Huyu hajafa.
Alafu kaniambia nimwagie maji ya moto, sio? Ukasema na act tu. Ataamka, sio? Umeonaje?
Yaani huyu Nsela kafa huyu. Yaani huyu Nsela kafa. Yaani mimi sijawahi kuona mtu kafa Nsela.
Wewe. Sasa ukiwa kama mwanaume, nataka unishauri sasa baada ya kuona hicho kitu. Unanishauri nini?
Yaani Nsela sawa. Yaani mimi ninachokiona hapa sawa Nsela. Sijui tukamfukie.
Unaonekana wewe mdomo wako hauna breki wala clutch, si ndio? Unaweza ukaenda kumwambia mtu yoyote ulichokiona humo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja tu. Ulichokishuhudia humo, hilo kapu lako, usiende kumwambia mtu mwingine. Umeelewa? Ukimwambia mtu mwingine kitakufanya kitu kibaya sana. Sawa? Kama mimi nimeweza kukaa na maiti ndani, sishindwi kufanya jambo lolote. Nadhani umenielewa. Sasa uondoke hapa ukamwambie mtu mwingine hili jambo. I say, nitakufanyia kitu kibaya sana. Angalia koti lako. Umevaa koti zuri lakini haina hela. Vipi? Nikupe maji ya kunywa?
Clever, unajua kwa muonekano wako unavyoonekana, unaonekana ni kijana mwelewa sana. Vile vile unaonekana ni mtu wa busara, ila nimeona muonekano wako tofauti na jinsi uelewa ulionao. Nimeamini kichwa kisichokuwa na akili sasa mzigo wa shingo, kwa sababu siku ile nilikwambia na niliwaambia watu wawili na mzee kwamba hili swali limefika mwisho. Leo hii umeniita, nitaka nisite niache kabisa, ila kulingana tunavyoheshimiana wewe na mzee, imenibidi nije. Tumetoka kwenye heshima, tumeingia kwenye kuzoeana. Mimi na cheo changu cha udaktari, hebu naomba heshimu kazi yangu.
Dokta,
You want to tell me that there is no any alternative to help me? Remember that I'm a man. Even you can got a problem and then I help you. So, huwezi ukaniambia kwamba wewe umeshindwa jinsi ya kunisaidia, umefikia mwisho kabisa. Tazama mwanaume mwenzako na kwenda kupotea hivi hivi, unanitazama. Leo unaniambia mwili umeharibika, hakuna jinsi ya kunisaidia. Kwa nini unaniambia hivyo? Tafadhali, hebu tubebane sisi kama wanaume. Hili ni tatizo limeshanikuta mimi, yoyote linaweza likamkuta. Please, naomba unisaidie, endelea kunisaidia na kunibeba.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, yaani kwa urahisi zaidi. Nimeona ni mgumu kuelewa. Naomba nisikilize kwa makini. King'ang'anizi ulicho nacho muda wote kuanzia sasa inaenda kutokea hatari kubwa sana kwako pamoja na mzee. Wewe pamoja na mzee, sitohitaji kurudia tena kuongea na nyinyi jambo lolote. Alafu isitoshe mwili ule umeshaharibika sasa hizi. Kwa hiyo sasa kuweni makini, muda wote kuanzia saa hizi mwili ule unanuka.
Ah, doctor.
Sasa hizi jamani.
Ah, salama bwana, kwema?
Doctor. Oh, nani? Vipi ndugu yangu?
Clever bwana. Mai nimekuwa dokta.
Sisi tupo hapa kidogo tunabadilishana mawazo, si unajua? Tunaangalia namna gani nchi yetu iweze kutengeneza uchumi mkubwa kupitia vijana. Kwa hiyo tupo kidogo na ndugu yangu.
Da, ni kweli. Na mimi niwapongeze tu. Mnajadili kitu kizuri. Ndio, kitu kizuri sana. Na msiache pia mnapokuwa mnajadili, maana vijana wengi mnapojadili mambo ya kukuza uchumi wa nchi yetu, mnasahau kuwasikia pia viongozi. Kwa hiyo msiache hapo kuwasikia viongozi wenu eh. Haya bana, mimi niwaache.
Lakini haina shida. Lakini jambo moja tu ndugu yangu, tusaidiane. Ukiwa na shida usisite kuniambia.
Basi halina shida jamani. Basi poa. Mimi mtaani.
Unasikia? Umeona huyu? Huyo ndiye mume wake na yule binti aliyekufa chumbani kwangu.
Eti?
Ndio hivyo.
Clever. Clever. Na ndio maana nikaa nakwambia uwe makini, uwe makini kaka. Ina maana hajasikia hapo.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Angekuwa huyu amesikia, lazima angeuliza. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi dokta. Cha msingi tu tuangalie namna gani unaweza kuendelea kunisaidia kuhusiana na hili swala.
Usinichanganye, hili swala lishakuwa hatari kwangu. Tayari wewe na wewe mzee, yani wewe na mzee umeshaniingiza kwenye hatari. Subiri sasa. Naomba kuwa makini. Ili swala kuanzia leo hautokuja kuniona humu ndani. Na usije ukanishirikisha jambo lolote. Sitaki kuonana wewe pamoja na mzee. Sijui tunaelewana.
Doctor, too much talking.
Sihitaji.
Karibu.
Asante. Mirasha nimemkuta.
Mirasha hayupo na hata pia mume wake hayupo.
Watakuwa wameelekea wapi?
Mumewe atakuwa ameenda kazini, ila Mirasha ana siku ya tatu sasa hivi haonekani, na hata sijui ameelekea wapi.
Mirasha ana siku ya tatu haonekani nyumbani?
Mbona unauliza maswali mengi? Kwani ni nani yake?
Mimi ni kaka yake na Mirasha. Sasa unanichanganya unavyoniambia kwamba dadangu ana siku ya tatu haonekani hapa nyumbani na mume wake mimi hajanipa taarifa yoyote.
Kaka.
Sasa mimi hayo hayanihusu. Msubiri mumewe akija umuulize hayo maswali ambayo unaniuliza mimi. Sawa?
Siku mbili zilizopita niliwasiliana na dada yangu, nikamwambia kuwa leo nitakuja. Sasa nazidi kupata wasiwasi kwa sababu leo asubuhi nimempigia simu yake haipatikani. Alafu sio kawaida yake kabisa. Kwani huyo mume wake anarudigi saa ngapi?
Anarudi mida sio mirefu, atarudi. Wewe msubiri hapo, kuvuta subra, umsubiri atakuja sasa hivi.
Kwa hili swala lazima nimsubirie tu. Yaani haiwezekani kabisa. Haiwezekani shemeji. Kwa nini utufiche? Una maana gani? Una dhamira gani na dada yangu? Au wewe unajua dada yangu alipo? Eh? Isije tu ikawa kuna mchezo tu unaendelea hapa alafu mimi nakuwa kama sielewi tu. Kwa sababu haiwezekani dada yangu mimi apotee siku ya tatu leo. Utoi taarifa yoyote, upigi simu yoyote. Yupo baba, yuko mama, niko mimi kaka yake. Hujampa taarifa mtu yoyote. Hivi wewe una yani unachukuliaje labda unavyosikia tu dada na kaka? Nisikilize. Dada anauma. Dada anauma Mwanga. Au utakuwa umemuua dada yangu kwa sababu ya wivu wa mapenzi eh? Maana kesi nyingi sasa hivi zinasikika sana mitandaoni huko. Watu wanauana kisa wivu wa mapenzi. Kwa sababu haiwezekani, haiwezekani. Mimi nakuja hapa sikukuti wewe, simkuti dada yangu. Alafu naambiwa eti Mwanga ameenda kazini. Yaani una relax tu unaenda kazini, dada yangu mimi haonekani leo siku ya tatu, wewe unaenda kazini. Unapata nguvu gani kwenda kazini wewe? Eh? Oa, namtaka dada yangu.
Shemeji, mimi najua nini unachokisema na ninajua nini unamaanisha. Yaani moyo wako unavyokuuma wewe ndivyo ninavyoumia mimi. Yaani ulivyochanganyikiwa wewe na kupagawa, hata mimi niko hivyo hivyo. Shemeji yangu, mimi mke wangu nampenda sana. Naomba unielewe kitu kimoja. Kukaa kwangu kimya haina maana mimi simpendi mke wangu. Na siwezi kuacha mimi kumtafuta mke wangu afu nikaenda kazini. Sina roho hiyo mbaya hivyo kikatili mimi. Kunapokucha asubuhi mimi situlii. Natembea kila kona ya dunia kumtafuta mke wangu. Inapoingia kiza mimi silali, namtafuta mke wangu kila pembe ya dunia unayojua wewe. Shemeji, kutokuwafahamisha, nilijua nyinyi mtapata jazba na mtapaniki. Tazama sasa, wewe umekuja leo tu, hebu cheki ulivyopaniki. Kama ningetoa taarifa ukiwa uko mbali, au mama angesikia na baba, mimi niko na hali gani shemeji yangu? Mimi nakuomba kitu kimoja, usinihukumu, maana hata mimi na uchungu kama unaopitia wewe kwenye moyo wako. Nampenda mke wangu Mirasha.
Swali langu la mwisho kwako. Mwenyekiti wa serikali za mtaa anajua hili?
Hapana,
Je, umeenda kutoa taarifa polisi juu ya hili?
sijapeleka taarifa yoyote.
Umeona sasa? Umeona kubahatika kwenda nini sasa? Eh? Hili jambo unalichukulia kidogo, yani unalichukulia ni la mzaa mzaa tu, si ndio hivyo? Eh? Hujatoa taarifa polisi, mwenyekiti hajui chochote. Wewe, oya. Wewe unafanya masiara na dada ndugu yangu eh? Unafanya masiara na dada eh? Oa, mwanangu, mimi namtaka dada yangu. Serious, mimi namtaka dada yangu. Wewe unaniletea kuna michezo michezo unaniletea hapa. Haiwezekani mimi dada yangu apotee siku ya tatu, wewe unapata nguvu za kwenda kazini, unakuja unalala humu ndani. Oya, wewe.
Shemeji.
Kwanza usiniite shemeji, mimi sio shemeji yako kabisa. Usiniite shemeji.
Shemeji yangu, najua Yaani najua unavyojisikia. Hebu nakuomba kitu kimoja tu. Naomba mimi na wewe tuitunze hii siri. Usipige simu nyumbani na kumwambia mtu yoyote kinachoendelea huku. Naomba mimi na wewe tushirikiane kumtafuta mke wangu. Usiondoke pia hapa. Naomba ubaki hapa hapa. Kama utaondoka kwenda nyumbani, mama atakuuliza maendeleo ya huku. Utamjibu nini? Niko chini ya miguu yako shemeji yangu. Nakuomba ubaki hapa, tumtafute mke wangu mpaka tutakapompata.
Shemeji, hapa si nyumbani?
Ndiyo nyumbani. Tumerudi ili tupumzike, tuweke akili sawa. Kesho tuanzie tulipoishia shemeji yangu.
Hivi we mkaka mdada? Nakuuliza tena shemeji, wewe mkaka mdada?
Shemeji, mimi mkaka.
Koma. Wakaka hatuna roho kama hiyo. Yaani wakaka hatupo kama ulivyo wewe. Hivi unapata raha gani ya kwenda ndani kulala angalia kuwa mke wako wewe hayupo ndani? Eh? Hivyo nadhani mimi nitapata usingizi tukiingia humo ndani, si ndio hivyo? Oya, siendi kulala, uendi kulala mpaka nimpate dada yangu.
Shemeji, ukisema hivyo unakosea. Toka asubuhi tunamtafuta dada yako, mguu wangu mguu wako. Kila kona tumetembea shemeji yangu. Eh? Ukiangalia muda ushaenda, sasa usiku. Sasa ni sisi ni muda wetu mzuri kukaa ndani, kupumzika na kuweka akili sawa. Tuanze tulipoishia leo shemeji yangu, kesho kukicha.
Tunaweka akili sawa? Tunaweka akili sawa shemeji. Kwa hiyo mimi unaponiona hapa mimi akili yangu haiko sawa, si ndio hivyo? Nisikilize, mimi akili yangu iko timamu siku zote, every time mimi akili yangu iko timamu. Sio kama ya kwako. Mimi siwezi kupata usingizi. Sijui dada yangu kalala wapi, sijui dada yangu yuko wapi. Alafu unachukulia tu hizi shemeji, si ndio hivyo? Nisikilize. Mimi siingii ndani mpaka nimuone dada yangu alipo au tumpate dada yangu alipo yuko wapi.
Kwanza nakuomba shemeji yangu, sauti yako shusha chini kidogo. Majirani wamelala. Hivyo akisikia sisi ndio tunagombana, eh? Picha gani unatengeneza shemeji yangu? Shusha sauti yako shemeji yangu.
Shemeji, yaani usichokijua ni kitu kimoja tu ndugu yangu, sawa? Hao watu unaosema wewe ndani wamelala, wana raha zao. Hawana matatizo kama nayopitia mimi na wewe. Mimi siwezi kulala mpaka dada yangu. Hivyo unataka niongee na nini mpaka ndo uelewe ndugu yangu?
Basi sawa.
Unataka niongee na nini ndo uelewe?
Sawa. Nakuomba basi. Hebu tuingie ndani tupumzike. Tukaongelee ndani. Unanikosea muda huu. Hebu nakuomba shemeji yangu please. Hebu twende ndani tukapumzike.
Unajua wewe mimi nakuangalia. Sawa, yaani umeona hayo macho yako hapo? Unajua nakuonea mbali. Toka njiani kule tunamtafuta dada na kuangalia vizuri tu kwa umakini sana. Naona macho yako yako waruwaru. Nisikilize. Mimi hapa nikitoa mguu wangu kuingia ndani, na wewe ukitoa mguu wako kuingia ndani, oya umo ndani halali mtu. Hapa halaliki umo ndani shemeji. Yaani umo ndani tunaenda kuzungumza kiume mimi na wewe. Wewe si unataka tuende ndani tukapumzike? Sasa umo ndani hakuna mtu yote kwenda kulala. Tunaenda kuzungumza kiume.
Ah. Sasa shemeji, sasa niko na ombi moja shemeji yangu. Tusiingie kwanza ndani, twende tukatafuta nyumba mbili tatu kule. Tumalizie malizie muda kidogo, uende afu ndo tutarudi ndani tumalizane kiume. Sawa hapo eh?
Sasa bwana shemeji, unajua sasa hivi ni usiku. Alafu muda umeenda sana. Ukiangalia mimi na wewe hakuna mtu yote aliyekula. Sisi tunaelewana? Watu wawili tunahangaika muda wote tunamtafuta mtu huyu mmoja. Hebu twende ndani tukapumzike. Yaani usio na wasiwasi shemeji. Kesho ipo. Twende ndani tukakae kitako, tukapumzike tujue tunafanyaje. Yaani umo ndani haendi kulala mtu. Kauli yangu iko pale pale, umo ndani halali mtu. Kama wewe ulikuwa unakosa usingizi, sasa oya leo halali mtu shemeji. Alafu uzuri wake umo ndani umeshindwa kujitafuta tafuta hata uchukue kochi hata moja uliweke pale. Kwa hiyo hamna kochi umo ndani, tunaenda kukaa kitako mimi na wewe kitandani.
Sasa shemeji,
Twende ndani tukazungumze kiume humo.
Shemeji ni naye. Moyo wangu. Haya sasa kumaliza na kiume sasa. Mimi naye